Channel 10.
Wizara ya Katiba na Sheria imewataka wanafunzi wanaochukua masomo ya sheria kutumia machapisho na vitabu mbalimbali vilivyoandaliwa na wataalamu wa sheria, lengo likiwa ni kujiimarisha kabla ya kuanza kazi yao ambayo inahitaji weledi mkubwa katika kuitekeleza. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara hiyo Amon Mpanju wakati wa uzinduzi wa chapisho la shule ya sheria ambalo limezinduliwa kwa mara ya kwanza na shule hiyo kwa mujibu wa sheria, ambalo litatumika kufundishia na kufanyia utafiti na wanafunzi ambao wanajiandaa kuwa wanasheria, pamoja na kupokea vitabu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 19 kutoka kwa Farhati Tahiliara ambaye ametoa msaada huo kwa niaba ya marehemu baba yake ambaye alikuwa mwanasheria mashuhuri hapa nchini.
Lakini pia katika uzinduzi wa leo, tukio la pili ilikuwa ni kupokea msaada wa vitabu vyenye thamani zaidi ya milioni 19 kutoka kwa mmoja wa mawakili wa muda mrefu, wakili Tahiliara, ambapo familia yake, mwakilishi wa familia yake ameweza kukabidhi.
Sheria iliyoanzisha chuo chetu cha wanasheria nchini kinataka tuwe na machapisho mbalimbali, na tukio la leo lilikuwa ni kwa ajili ya kuzindua publication yetu ya kwanza, yani law journal yetu ya kwanza.
That's why he stood out. He did not praise himself. That's why he had merit. He did not glorify himself. That's why he excelled. And because he did not compete with anyone, nobody in the world could measure himself.
Akizungumzia umuhimu wa vitabu na machapisho, Jaji mstaafu Thomas Mihayo amewataka wanasheria waliohitimu na wanaoendelea na masomo hayo kuhakikisha wanajikita katika kusoma vitabu, kwani usomaji wa vitabu unaongeza maarifa, lakini pia vinatoa ripoti za kesi ambazo tayari zimeshatolewa hukumu pamoja na namna ambavyo ziliendeshwa.
Kwa vyote vile, kwa mwanasheria vitabu ni nyenzo muhimu ya kazi. Huwezi ukajiita mwanasheria kama usomi vitabu. Kama usomi vitabu. Na vitabu vya wanasheria vingi vinahusu masomo ya kisheria pamoja na kesi ambazo zimewahi kuamuliwa huko nyuma. Huwezi ukawa mwanasheria yoyote wa maana bila kusoma kesi. Na nimewaambia hapo ndani ya kwamba hata mimi mpaka sasa kwamba nimestaafu bado nasoma cases, bado nasoma vitabu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Na basi mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha mwisho habari za kitaifa.